Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Kwa nini maadili yanaporomoka? Kwa nini leo maadili hayaendani na mtazamo wa Kiafrika, auendani na mtazamo wa Kitanzania, auendani na mtazamo wa Kiislamu? Kwa sababu gani? Wazazi tumesahau majukumu yetu. Kwa mimi nitawaambia ukweli tu, ili mradi kila mzazi anayesikia kibao sauti hiki ajue kwamba akiwa kama mzazi nini jukumu lake kwa vijana wake ili kuweza kulinda maadili haya na tukaubakisha Uislamu wetu katika maadili yaliyokuwa bora. Wazee zamani walikuwa na hekima, wazee zamani walikuwa na busara, lakini leo imefika mahala ile busara na hekima haipo tena. Wazazi tuwe makini na vijana wetu katika kuhakikisha maadili yanakwenda kuwa sawa sawa. Leo mzazi, na hapa namlenga sana mwanamama, narudia tena, namlenga sana mwanamama, ninamlenga nikiwa na sababu hizi ambazo nazisema. Mwanamama, wewe una jukumu la kukaa na mtoto muda mrefu. Kwa maana hiyo akifanikiwa ni jukumu lako wewe na jitihada zako wewe, lakini pia akiharibikiwa huu ni kwa sababu ya kusababishwa na wewe. Kwa lazima ifike mahala mwanamama ujue mtoto huyu anatakiwa kulelewa vipi. Ndio maana nikasema mwanzo, leo kama baba hauswali, mama hauswali, unategemea utaweza kumkemea mtoto aswali? Maana itafika mahala utamwambia mtoto, wapo wazazi wengine haswali yeye, haswali mumewe, lakini anapenda mwanawe aswali. Utakuta anamuuliza, mwanangu, muda swali, nenda kaswali. Huyu mtoto kama ana maadili ataswali tu, na ukiwa umemkumbusha ataendelea kufanya. Lakini kwa mtoto ambaye hana maadili, utakapomwambia akaswali wakati anakuona wewe huswali, atakuuliza mbona mama wewe huswali? Mimi kaswali hiyo kwio. Ndio watoto wetu sasa hivi hao. Kwa hiyo nitakuwa maadili kwanza. Wahenga wanasema ukimwona shehe kilemba kimeloa tope, basi ujue kanzu haitamaniki. Kwa hiyo ukiona mtoto kakosa maadili, basi ujue kwa wazazi huku ndo hakufai. Leo wako radhi wazazi wawashindanishe watoto kukata viuno, ndio badala ya kuwashindanisha watoto kusoma Qur'ani, badala ya kuwashindanisha watoto kumsifu Mtume, leo wazazi wanawashindanisha watoto kukata viuno. Tamkuta mama Juma kaweka CD ya taarabu huko, ana watoto wanne watano pale, mama Vijawa yuko kule, mama Sikosani yuko kule, wanachukua vibwebwe, wanawafunga watoto, wanawaambia haya katikeni. Huku wazazi wanakata viuno kwa watoto wao wanakatika, wanapiga makofi kuona watoto wao wanakatika. Ndio mtoto anashika meza tena anakata. Mnatuzalishia vizazi vya chura badala ya vizazi bora. Kwa haya maadili yanakwenda kuporomoka katika majumbani mwetu. Lakini mzazi kama utakuwa mkali na mwanao, mtoto atanyoka, mtoto atafuata vile ambavyo mzazi anataka. Zamani haya tunayofanya leo wazee wetu hawakuwa nayo. Wazee wetu hawa walikuwa vijana hawa, lakini hakuna mzee hapa unayemuona katika ujana wake alivaa suruali chini ya makalio, hakuna. Kwa nini? Walikuwa na maadili. Lakini watoto wetu leo kuvaa suruali chini ya makalio ndio fasheni. Kijana wa kiume Anavaa suruali chini ya kiuno, alafu uko mguuni kiatu chake saizi yake ya mguuni namba 7. Lakini yeye anakwenda dukani ama mtumbani anunua kiatu namba 10. Anakitia mguuni kwake kule mbele ili kimfiti. Sasa anajaza matambaa, maboksi, masponchi ili kifiti kwenye namba 7 kutoka 10. Anafunga na kamba pale nyuma na kufuli anaweka kwenye kiatu pale. Alafu akitokeza kitu, yani kama anapita chochoroni hivi, akitembea kinatangulia kiatu, mwenyewe yuko nyuma. Ukimuuliza anakuambia baharia wa nchi kavu. Wewe baharia wa nchi kavu au taahira wa nchi kavu? Sasa huu sio ujana wala huu sio ujanja, ni ujinga. Mguu wako namba 7, kanunua kiatu namba 7. Suruali kiuno chako namba 22, kanunua 22, suruali ikae kiunoni. Mtoto wa kiume unavaaje suruali chini ya makalio? Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, unamkuta leo mtoto wa kiume kasuka nywele. Mtoto wa kiume unasuka nywele kweli? Baba yako alishapita kwenye maisha, babu yako alishapita kwenye maisha. Ndio maana laana zinaongezeka, kwa sababu laana zingine tunajitakia. Hawa unasuka, dada yako afanyeje? Leo imefika mahala ndani ya nyumba mwanamke na mwanamume wanagombania eleni. Yaani mwanamume kainuka akata eleni yangu sioni. Wewe mtoto wa kiume kwa katoboa sikio na anavaa eleni. Tena amekwenda mbali, sio kutoboa masikio tu. Sasa hivi watu wa kiume wanatoboa mpaka pua. Wewe mtoto wa kiume unatoboa pua, umesuka nywele, umevaa eleni, umevaa suruali chini ya makalio, unataka nini? Nini unataka wewe? Alafu jua likiwa kali linalalamika, Mungu katusahau, jua kali. Mnajisahaulisha wenyewe kwa upuzi mnaofanya chini ya ardhi. Mungu hamsahau mja. Wewe dada yako asuke, dada yako avae eleni, dada yako atoboe pua, na wewe wayataka hayo? Haya, kama unataka hayo unaofanya dada yako, na yale mengine utaacha kufanya. Wazazi mnayasababisha nyie haya, kwa sababu hawa wanaovaa peni, hawa wanaosuka nywele watoto kiume, hawa wanaotoboa pua watoto kiume, wengine wanatoka majumbani mwenu hawajaanza kujitegemea. Unaruhusu vipi wewe mtoto wako anatoka nyumbani wa kiume kavaa heleni? Unaruhusu vipi wewe mzazi? Alafu unakuja msikitini, Allahu Akbar, mtoto nyumbani kavaa heleni. Anakula ugali wako unaotafuta wewe kwa jasho, anakunywa vinywaji vyako unavyotafuta wewe, alafu mtoto wako katoboa pua. Utakwenda kumjibu nini Mola wako? Utakwenda kumwambia nini Mola wako? Kwa hivyo wazazi, tutakuwa na la kuulizwa mbele ya Allah. Mwanao katoboa sikio, timua. Mwanao katoboa pua, timua. Mwanao kasuka nywele, tia pala, hataki, timua. Haya ndio mamlaka ya mzazi. Ni aibu, ni fedheha, ni hatari mzazi kumwambia mwenzako mtoto wangu mie kanishinda. Bwege mkubwa wewe. Wewe unashindwaje na mtoto wako? Mtoto wako anakushindwa nini wewe? Hivi wewe ungekuwa wazazi wako wamekushindwa ungefika hapo ulipo? Kwa nini wewe ulikuwa mtiifu kwa wazazi wako afu yeye asiwe mtiifu kwako? Maana yake haya tunayazalisha sisi. Baba kakaa barazani na msuli wake, mama kakaa barazani na juba lake, mtoto anatoka ndani kasuka nywele, wanacheka, mtoto wetu mzungu bwana. Mabwege wakubwa nyie. Uzungu uko wapi hapa utahila huu? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, lakini pia Mwenyezi Mungu anasema ndani ya vitabu vilivyopita, ndani ya Torati. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 22 kama sikosei mstari wa 5 pale, Mungu anasema amelaaniwa, amelaaniwa, amelaaniwa mwanamume ajifananishaye na mwanamke, lakini pia amelaaniwa mwanamke ajifananishaye na mwanaume. Kisha kaendelea akasema mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, wala mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Uone mtoto wako wa kike, wewe umevaa juba, mwanao anavaa suruali alafu unafurahia. Na mtoto wa kike huyo anavaa kimini, unafurahia. Haya sio Maadili ya Uislamu. Uislamu haujatufunza hivyo. Kwa hivyo baba, mama, kama hamjakaa sawasawa na watoto wenu, nyie ndio mnaosababisha gharika katika miji. Jua linakuwa kali, zikija mvua za madhara ni kwa sababu ya mambo tunayofanya. Leo mtoto wa kiume anakuambia akivunja biskuti anaumia. Mtoto wa kiume, kuna mwanaume hapa? Kuna mwanaume hapa? Wewe mtoto wa kiume ushindwe kuvunja biskuti kweli?
Ya Allah.
Lakini ukimtazama mtoto huyo wa kiume anasema akivunja biskuti anaumia, kichwani kasuka.
Ame left group.
Left. Alhamdulillah kabisa. Sikio katoboa, pua katoboa, ataacha kuumia kwa kuvunja biskuti huyo? Wazazi tuwe makini watoto wetu, na ndio maana tumwambia kila muda tuwe tunawachunguza watoto ili wasije kuharibikiwa wakiwa mapema, bado wadogo mikononi mwako. Bora akaharibikiwa akiwa katoka kwenye mikono yako, utakuwa una majibu mbele ya Allah. Ya Rabbi, mikononi mwangu nilimlea vyema, alipotoka kwenye himaya yangu ndio amekwenda kuharibikiwa. Atajua na yeye na Mola wake, lakini akiwa chini ya himaya yako bado wewe utakuwa na la kujibu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo tujitahidi sana. Mimi nawasihi wazazi wenzangu, ukimuona mwanao haeleweki, mkanye mapema na uwe mkali kuadhibisha kama mtoto anakwenda sawa sawa, awe wa kike awe wa kiume. Haya ni majukumu yako akiwa mikononi mwako. Maadili ni jambo jema, maadili yanapaswa kutunzwa, maadili wa kuyalinda ni mimi na wewe. Unapoondoka haya mamomonyoko ya maadili, maana yake sisi tutakuwa ni wenye kuulizwa. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hivyo leo tumekuwa tofauti kabisa kabisa. Imefika mahala leo zinafanyika dhambi duniani mpaka shetani mwenyewe baba wa madhambi anashangaa kwamba huyu jamaa kaitoa wapi? Yaani shetani mwenyewe anashtuka dhambi inayofanywa na mwanadamu leo. Alafu tunalalamika jua kali, mvua ikisha mvua imekuja na mafuriko. Ndio unataka Mungu afanyeje? Na Mwenyezi Mungu anasema anapoleta gharika katika mji, linapotokea balaa katika mji, akileta gharika linamkuta aliyekuwemo
na asiyekuwemo.
Kwa nyie watoboa pua, nyie wasuka nywele, nyie watoboa masikio, alafu mnajiita wanaume, nyie ndio mnaotuletea mabalaa katika mji, nyie ndio mnaotufanyisha jua liwe kali katika miji, nyie ndio msababisha Mungu alete magonjwa ya ajabu ajabu kwa ajili yenu. Hebu rejeeni kwa Mola wenu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ndugu zangu, tuhakikishe tunayatunza maadili yetu, watoto wetu wanafuata mfumo wa Kiislamu, kwa sababu Uislamu haujamtaka mtu aishi maisha ya ovyo ovyo, badala yake yamemtaka mwanadamu aishi katika maisha ya kumpendeza Mola wake. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Baada ya kuyasema haya, na imani kila mmoja atakuwa anajua jukumu lake katika malezi yake. Mtoto wako anasuka nywele, piga marufuku, fukuza kabisa nyumbani hapo. Mtoto wako wa kike anavaa suruali, anavaa kiweni, anatembea makwapa wazi, fukuza. Huo ndio baba. Hakuna mtu atakayekwenda peponi kwa cheo cha baba yake wala kwa cheo cha mama yake, atakwenda kwa matendo yake. Kwa kama hukujiandaa mapema, hukujipanga mapema, utakwenda kutafuta ugomvi na Mola wako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hapa ndugu zangu, nilikuwa nawakumbusha, tuliwaambia mapema tutakuwa kazi yetu ni kuleta mada kabla ya dua zile, tuliwakumbusha katika swala, na sasa tunakumbusha zamani hawa wakati wanazaliwa hawa ama wao wanapata watoto, ilikuwa mtoto mwingine hajui kama ndugu yake kajaje. Uongo kweli?
Kweli.
Ilifika mahala mtoto mama yake amekwenda kujifungua, akirudi na mtoto akimwambia huyu mdogo wako nimemuokota baharini, mtoto anashangilia, anafurahi, anasema na wenzake, anawatangazia, mama yangu kaniletea mdogo wangu kamuokota baharini. Mwingine anambia nimemnunua mdogo wako nimekuletea. Mtoto anafurahi, anasema mama yangu kaninunulia mdogo wangu. Haya, mtoto wa leo, mtoto wa leo
Ya Allah.
mletee mdogo wako, mwambie nimemuokota, mwambie nimemnunua leo.
Ya Allah.
Thubutu.
Kulikuwa na vitoto vidogo hivi, nyumba kama ya pili hivi, vitoto vidogo kabisa. Vile vitoto vinacheza, katika kucheza mmoja ya watoto mama yake alikuwa mjamzito na siku hiyo anaenda kujifungua. Kwa yule mtoto yule anawahadithia wenzake baada ya kurudi, anawahadithia wenzake, mama yangu kaniletea mdogo wangu. Wenzake wanashangilia pale, wanacheza cheza. Yule mmoja akamwambia, katoka naye wapi? Katoka naye hospitali. Mmoja akamwambia, mama kanambia kamnunua. Yule mtu mwingine akamwambia, muongo, mtoto anakaa huku na anatokea huku. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hao ni watoto wadogo, hakuna mkubwa hata mmoja hapo. Watoto wadogo kabisa, kati ya miaka 4, 5, 6 vinacheza, wanapigiana stori hizo. Ha, mtoto huyu utamdanganya nini leo? Lakini kwa nini anaelewa kila kitu? Kwa sababu sisi wenyewe wazazi tumekosa maadili, kwa sababu hakuna mchakato wa kumtafuta mtoto. Wakati wanatafuta mtoto, huyu mtoto mwingine anajua kwamba saizi baba na mama wananitafutia mdogo wangu. Ataacha kujua mtoto amekaa wapi huyo? Lazima ajue, kwa sababu wenyewe tumekuwa hatuna stara kwenye hilo. Ukiuliza ndio maisha magumu, chumba kimoja na mtoto nafanyaje? Sawa, hata kama chumba kimoja, weka stara basi katika hili. Tengeneza muda maalum ambao huyu mtoto hatojua kinachoendelea. Lakini leo jambo la kawaida tu, baba karudi, mama yupo, mtoto anacheza nje hapo. Lakini zamani hawa wazee wetu hawa zamani ilikuwa iwe mchana iwe jioni, baba anataka kumung'unya ubuyu, basi jambo la kwanza mama atatoka nje, atawaita watoto wake, atawaambia baba yenu karudi shamba, karudi kazini, kachoka, anataka kupumzika, nendeni mkacheze mbali mpaka niwafuate. Sawa? Hawa wazee kwa watoto wanatii, wanaondoka. Huku baba atapiga manyanga, atamung'unya ubuyu, atamaliza, ndio kwenda kuwaita watoto, rudini, baba kashaamka. Kumbe kilichofanyika ni kutafuta ndugu zao. Kwa inafika mahala hawa hawaelewi chochote. Lakini leo watoto kwa barazani hapo, nyie mnatafuta huko. Zile purukushani zote watu wanazisikia zote zote, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haya, utamdanganya nini mtoto huyo? Huwezi kumdanganya chochote. Kwa ndio sisi wenyewe tutengeneze stara kwamba huu ni muda wa kwenda kuvuna, basi watoto wawe mbali na shamba. Huu ni muda wa kulima, watoto wawe mbali na vitendea kazi vya kilimo. Kilimo kikamilika, watoto watasogea karibu. Sijui mnanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa tuzingatie haya maadili. Kuwa na chumba kimoja sio sababu. Hicho hicho chumba kimoja unaweza ukapanga maadili, ukapata muda wa faraha na mumeo na mkeo bila mtoto wako kujua. Na hayo ndio maadili yanayotakikana. Yuko bwana mmoja, yeye alikuwa na watoto wawili, ndio huo ugumu wa maisha, na alikuwa na chumba chake kimoja. Alichofanya yeye, akanunua kile kitanda cha double decker, si mnavijua vile? Kwa wanafunzi kama tunavyokaa mabwenini kule bwenini, kunakuwa na partition chini na juu, kinajulikana eh? Sasa yule bwana akaamua kununua kitanda kile ili kutengeneza stara. Kwa hiyo yeye na mkeo wakawa wanalala chini, alafu wale watoto wake wawili wakawa wanalala kule juu. Wakasema tuwaweke juu huku kwa sababu wakilala huko juu, sisi huko chini tukianza mazoezi yetu ya jogging tuna uwezo kukimbia umbali mrefu pasi na wao kujua kwamba sisi tunaenda kukimbia.
Ya Allah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Watoto wote walikuwa kiume, mmoja anaitwa Awadhi, mmoja anaitwa Kheri. Sasa mmoja katika masiku, mara nyingi akina baba ndio wachokozi sana kwenye kuanzisha mazoezi ya jogging.
Watoto hao.
Watoto hao. Sasa baba akarudi zake, anamshtua mkewe, bwana, hebu tuanze jogging basi. Anamwambia basi wakague watoto huko juu wamelala. Baba tena kwa sababu mzuka umempanda, ana hamu ya kufanya mazoezi, akaenda haraka haraka angalia, tukarudi baba tayari washalala. Basi wakaanza kufanya jogging.
Wabunge wanaelewa hapo.
Wabunge wanaelewa vizuri. Mnaelewa vizuri eh? Madiwani tuwaache kidogo.
Madiwani tuwaache.
Tuelewe nyinyi tu wabunge. Basi wakaanza kuvaa nguo zao za mazoezi, wakaanza kutrot. Wanatoka Marusembe wanakwenda Mkiwa. Jogging zikaanza.
Mazoezi hayo.
Mazoezi hayo. Sasa hii barabara ina mabonde, ina vilima, ina vishuko. Kwenye kule kupanda mabonde, kushuka, kupanda mabonde, kushuka. Mabonde mengine makubwa, vilima vingine virefu. Kwa hiyo lazima utumie nguvu kwenye kukipandisha kile kilima. Kwa wakati wanapanda kilima na kuruka mabonde, mtoto mmoja kule juu bwana akadondoka kutoka juu mpaka chini. Pwa. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Pale wanabembeleza mtoto kwanza, wanamwangalia kaumia, kavunjika, kafanyeje, mtoto analia. Wanabembeleza mtoto, mtoto ananyamaza, wanamwangalia hajavunjika, yuko vizuri, wanamrudisha juu tena. Jogging ishakufa, anarudishwa juu, mtoto alale, wanarudi chini, baba anamwambia tuendelee na jogging. Anamwambia huyo mtoto kalikuwa tena tena, hii zoezi yote tufanyike siku nyingine. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Basi wakalala, kukacha, mtoto wako vizuri, sikapita tukazaa, baba karudi, wanambia leo tena kama kawaida jogging. Anambia sawa, kagua tu kujua umelala. Baba kama kawaida kenda kachungulia, kona washalala hawa. Mama anambia hapana, kagua vizuri. Hebu hebu kuwafunya funya kwanza uone wamelala kweli au wanazuga. Baba tena kafunya wa kwanza kimya, kafunya wa pili kimya. Kumbe huyu mdogo kalala kweli. Huyu Awadhi, huyu mdogo kalala kweli. Huyu Heri sasa Mkubwa alikuwa yuko macho, ila kazuga kama kalala.
Yuko macho.
Akamfunya kauchuna, akashuka, bwana tayari washalala. Basi kama kawaida wakavua, wakavaa nguo zao za mazoezi, wakaanza kujogi, Wanakwenda tena mkio.
Wanaenda tena mkio.
Sasa kwa kukimbia kama kawaida, mabonde malima, mabonde milima, mabonde milima. Milima ilipozidi, yule mkubwa si hajalala, huyu mdogo kalala Awadhi. Heri anamwambia Awadhi, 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 shikilia vizuri, washaanza tena, watakuangusha kama juzi. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tunapaswa kuwa makini katika faragha zetu.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.